Poleni wale wote ambao mnaloa na wale wote ambao wameloa. Tukimaliza hapa kuzungumza, tutatembea wote kwa miguu mpaka stendi pale ili kila mtu aloe. Mara tusianze kuchekana, alafu wale ambao hawajaloa wakajiona wajanja, wenzao wameloa wakaona malofa. Kwa hiyo tutaloa wote. Baada hapa tutakuwa na maandamano mafupi mpaka roundabout pale, tutasambana, tuhakikishe kila mtu maji yamemfikia. Ndugu zangu, twende kwa haraka haraka. Tuna kazi kubwa ya kufanya siku ya Jumatano ya tarehe 9. Lakini hii ni kazi ambayo sisi tunaiweza sana. Hii ni kazi ambayo haitusumbui hata kidogo. Tumeshafanya kazi kubwa. Tumeshafanya kazi kubwa Afrika hii. Hii haiwezi kutushinda hata kidogo. Lakini ili tuweze kufanikisha hili, ni lazima kila mwana Simba atimize wajibu wake. Simba ndiyo timu inayoongoza Afrika kwa kutoa vipigo vikubwa. Tulimfunga mtu bao 7, tukamfunga mtu bao 6. Ni Simba pekee ndiyo ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo. Na tarehe 9 tuna uwezo wa kurudia hayo ambayo tumewahi kuyafanya. Lakini katika rekodi zetu, mabao mengi ambayo tumemfunga Mwarabu ni mabao mawili pekee ambayo tumemfunga Constantine. Tarehe 9 ya Jumatano tunakwenda kuandika rekodi nyingine mpya ya kumfunga Mwarabu mabao mengi zaidi yale mawili ambayo tumewahi kumfunga Constantine. Ili tuweze kuvuka, tunahitaji mabao matatu katika mchezo huo. Kwa Simba hii mabao matatu yanapatikana kufumba na kufumbua. Kuna vitu vigumu kwa Simba, lakini sio kupata mabao matatu Benjamin Mkapa. Tunaweza kushindwa kila kitu Simba Sports, lakini hatuwezi kushindwa kupata mabao matatu kwa bila Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, timu ya kufanya hivyo tunayo, na nyi wenyewe mliiona siku ile pale uwanjani Misri. Kama sio makosa ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, tulikuwa tunaondoka pale na matokeo mazuri, na mechi ya marudiano tumekuja kufanya ubaya. Lakini hakuna shida, yale tuliyopata bado kwetu ni matokeo mazuri. Tuna uwezo wa kufanya chochote katika mechi ya marudiano. Mwana Simba, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Wapo watu ambao katika mechi ya Sfaxien ikiwa inaenda 1-1 dakika za mwishoni, walishaanza kutoka uwanjani na kwenda nje ya uwanja kuanza kulalamika. Kabla hawajafika getini wakasikia kelele. Wana Simba ambao hawakukata tamaa walibaki uwanjani wakashuhudia goli la Kibu. Na safari hii ni vivyo hivyo kwa yule ambaye amekata tamaa na hatakuja uwanjani, atawashuhudia wenzie wakishangilia ushindi, wakishangilia mnyama ameenda nusu fainali.
Hakika semaji kumemaliza. Kispika tunakipenda kiweke mbele hapo. Hiki na ndo chama.
Tunaendelea. Huu ugumu tunaopitia hapa na tunafanikiwa ndio ugumu tutakaokutana nao tarehe 9 na tutafanikiwa, tutakwenda nusu fainali.
We mvua yangu, jua langu, napambana na Simba yangu. Mvua yangu, we jua langu, we mvua yangu, jua yangu, we jua yangu, napambana na Simba yangu. Jua langu, mvua yangu, jua langu, mvua yangu, napambana na Simba yangu. Jua langu, mvua yangu, jua
Jumatano haitakuwa tu siku ya kumfunga Mwarabu. Jumatano itakuwa ni siku ya kumchakaza Mwarabu. Waarabu tumeshawafunga sana. Tushamfunga Al Ahly Benjamin Mkapa bao 1-0. Tumeshamfunga RS Berkane bao 1-0. Tumeshamfunga Wydad Casablanca bao 1-0. Tumeshamfunga Sfaxien mabao 2-1. Tumeshamfunga Constantine mabao 2-0. Kumfunga Mwarabu tumeshazoea na kwetu sio kazi ngumu. Tunachoenda kufanya tarehe 9 ni kumchakaza Mwarabu. Na ndugu zangu wana Simba, huyu Mwarabu wa Al Masry ni saizi yetu kabisa. Tuna uwezo wa kumfanya vibaya, tuna uwezo wa kumfanya chochote, na tutamfanya kile ambacho sisi tunataka kufanya siku hiyo. Ndugu zanguni, baada ya mechi kumalizika, nikamfuata mchezaji mmoja baada ya mwingine, nikamuuliza, hii tunavuka? Kila niliyemuuliza aliniambia hii tunavuka. Niko hapa Mbezi sokoni kuwaambia wana Simba, wachezaji wa Simba wameniambia hii tunavuka. Kwa hiyo wewe mwana Simba, mtu pekee ambaye unapaswa kumsikiliza na kumwamini ni mchezaji wa Simba ambaye anakwenda kuvuja jasho pale uwanjani. Kama yeye mchezaji ameshasema hii tunavuka, wewe nani mwingine uanze kuishi na mashaka mashaka? Ndugu zangu wana Simba, hii tunavuka. Lakini kuvuka huku kunahitaji nguvu ya pamoja, kunahitaji mshikamano wa pamoja. Tunahitaji wanasimba wote tukaishi kwenye dhana yetu ya uhalisia ya nguvu moja. Tukitimiza hilo, mama angu Al Masry anakufa Benjamin Mkapa kweupe. Mapema tu asubuhi. Jambo moja la msingi ndugu zangu, na huu ni ujumbe kutoka CAF, ya kwamba tunapokwenda kwenye mechi hii na tunapokuwa uwanjani, jambo la msingi la kuzingatia ni ustaarabu wetu mashabiki wa Simba. Sote tunakumbuka namna ambavyo ubaya ubwela ulitugeukia mechi yetu na Constantine, tukaangalia mabandani. Sasa hayo yasitokee kwenye nusu fainali. Tuna nusu fainali na Zamalek hapo katikati ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tunapokwenda uwanjani tujiepushe na aina yeyote ya vurugu, tujiepushe na aina yoyote ya vurumai. Twende tukashangilie kwa nguvu Simba yetu, tuondoke uwanjani tukiwa tumechukua ushindi wetu na mnyama yuko nusu fainali. Ndugu zanguni, tutakuwa na mgeni rasmi katika mchezo huu, tutamtangaza hapo baadaye. Lakini leo niko hapa kuwatangazia mgeni maalum katika mchezo wetu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mgeni wetu maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4 ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia ni rais wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, lakini vile vile ni rais wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania, si mwingine Wallace Karia.
Haya, Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Karia, Karia na kukubali. Yetu baba ni wewe. Tegemeo letu baba ni wewe. Haya, nasema si mwingine huyo.
Kila sababu ya kumwalika na kumpa heshima hii Wallace Karia kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu dhidi ya Al Masry. Pasina shaka, pasina wasiwasi, pasina kuficha macho, Wallace Karia ametenda mema mengi sana kwa mpira wa Tanzania. Mafanikio tuliyokuwa nayo Simba Sports Club kwenye anga za kimataifa ni kutokana na uimara na ubora wake Wallace Karia. Hivyo basi sisi Simba Sports Club hatuna budi kuenzi, kutukuza, kuheshimu na kutangazia umma ya kwamba tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wa Wallace Karia kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Haiwezekani kwenye familia mtoto anafaulu alafu uje useme baba hahusiki kwenye kufaulu kwa huyo mtoto. Simba Sports Club kufika nafasi ya 6 kwa ubora Afrika ni kutokana na uongozi thabiti wa Wallace Karia. Kwa kuwa amefanya mambo hayo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, na Simba ni wanufaika wakubwa na utawala wa Wallace Karia kwenye utawala bora, hatuna budi kumpa heshima hii ya kipekee na kumwalika kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu muhimu dhidi ya Al Masry, na yeye aje amshuhudie mtoto wake, aje amshuhudie mwanachama wake. Simba Sports Club anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9.
Wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, kumbe wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, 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 wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na ndugu zanguni wana Simba, nichukue nafasi hii kuzungumza nanyi kuwakumbusha kwamba tunapaswa kuheshimu viongozi wetu wa mpira wa miguu ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendesha mpira wetu huu, lakini vile vile kuheshimu na kutii mamlaka zote ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo kwa hili tumuombe Mheshimiwa Wallace Karia apokee mwaliko wetu aje kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9, aje amuone mnyama anakwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu. Tuna kila sababu ya kujivunia sisi kuwa Simba. Hii pilika pilika tuliyokuwa nayo hii leo ni kwa sababu sisi ni Simba, ni kwa sababu tupo peke yetu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tuko peke yetu kwenye michuano ya Afrika, na ndio maana unatuona tuko bize tukihangaika kunadi maendeleo ya mpira, tukihangaika kutangaza mpira.